Kuuawa kwa aliyekuwa kiongozi wa Iran Ali Khamenei haikuwa sababu ya msingi ya kuyumba kwa nchi ya Iran katika juhudi zake za kuendeleza vita dhidi ya Israeli. Na sasa bado Iran yaendelea kuishambulia vikali nchi ya Israeli na wananchi kukosa amani na baadhi ya wananchi kuweza kuitoka nchi yao na kwenda nchi za pembeni ikiwemo Misri na sehemu nyinginezo. Tupate habari kamili na mchambuzi wetu aliyopo maeneo hayo. Hali ni mbaya sana inayoendelea Mashariki ya Kati kwa hivi sasa, na tukitazama ndani ya Tel Aviv majengo mengi sana sasa hivi yanaporomoshwa, majengo mengi yako chini, majengo mengi yanaporomoshwa, makazi ya watu yanazidi kuharibiwa vibaya kulingana na vita vinavyoendelea pale Mashariki ya Kati. Israeli pamoja na Irani zimekuwa zikishambuliana zote, kila mmoja akimshambulia mwenzie, si mmoja tu kushambulia peke yake, lakini inaonekana kwamba Irani anashambulia zaidi kwa nguvu kubwa zaidi kuliko ushambuliaji wa Israeli ndani ya Iran, pamoja na tageti kubwa za ambazo zimetagetiwa na Mwirani anazozipiga ndani ya Israeli, lakini pia makazi ya watu yanaharibika vile vile. Kwa hivyo nchi inateketea au nchi zinateketea na shida inakuwa ni kubwa. Juhudi za kidiplomasia tunaona kwamba hazijaweza kufanya chochote, kama ilivyokuwa mzozo wa pale Gaza na Israeli. Gaza mpaka inalala chini, mji wote unalala chini. Juhudi za kidiplomasia hatukuziona zikichukua hatua stahiki mpaka inafikia watu kukosa kabisa makazi na baadhi ya vituo muhimu vya kihuduma kama hospitali, mashule na vinginevyo, na vyenyewe pia vikiteketea. Lakini wakati yanajiri haya yote, siku si nyingi palikuwa pana vita baina ya Urusi na Ukraine, ambaye nyuma yake vikitazamwa kwamba Ukraine ikisaidiwa na NATO na Russia ikisaidiwa na Iran hiyo hiyo pamoja na Korea zikimsaidia Mrusi. Lakini muda si mwingi kabla vita hivyo vijaisha, tunaona tena maunganiko ya vita vikihamia Mashariki ya Kati. Na hapa Irani wamefanikiwa kufunga huu lango kuu la bahari hapa Hormuz, na mataifa ya magharibi yakitumia nguvu kubwa kutaka kufungua mpaka huu, lakini bado inashindikana. Na hakuna juhudi zozote za kidiplomasia zinazoweza kumaliza mzozo huu kwa picha inavyoonyesha, isipokuwa mpaka mmoja ashinde ndio sasa ili tatizo liishe. Hali ni mbaya kwa kweli. Kwa upande wangu mimi ni masikitiko makubwa ninayoyaona katika dunia tuliyokuwa nayo leo, kwa maana ukiitazama dunia kadiri siku zinavyozidi kwenda ndiyo inazidi kuwa na wasomi zaidi. Leo tunaona muunganiko wa mataifa mengi yakiungana kwa makundi makundi. Kama NATO ni waunganaji wa miaka mingi wapo hivyo, lakini pia kuna muungano wa mataifa ya Waarabu pale, lakini pia kuna muungano wa Afrika, lakini pia kuna muungano huu wa sasa hivi wa kina nani hawa, wakina Urusi, China, Afrika Kusini, wakina Korea Kaskazini, India na baadhi ya nchi ambazo zimekubaliana kuingia katika muunganiko wao. Miunganiko yote hii tunategemea kwamba ituletee tija kubwa na faida na kukomesha mauaji haya yasiyokuwa na maana. Na kuna Umoja wa Mataifa huko pale, lakini moja ya maajabu ni kwamba nchi inaweza ikapigwa ikateketea na Umoja wa Mataifa wapo, na Umoja wa Kiarabu upo, Umoja wa Kiafrika upo, Umoja wa Ulaya upo na moja nyinginezo ambazo zimeungana. Lakini kadiri dunia inavyokwenda wasomi wanazidi kuwa wengi. Sasa usomi huu unakuwa ni wa kufanyaje sijui, kama inafikia hatua watoto wetu wanauawa na vitega uchumi vyetu vinaharibiwa ama miundombinu inaharibiwa ya nchi mbalimbali ama ya dunia mbalimbali bila huruma, hali ya kuwa mashirika ya utetezi wa haki za watoto, binadamu, wanawake, wanyama, vyote hivi vipo na viko active, lakini mtu anapigwa na kuuawa ama watu wanapigwa na kuuawa pasi na juhudi zozote za msingi kutokea, hususan mataifa ya magharibi yanapoamua kuvamia sehemu. Hii vita inaweza ikatumia muda mwingi sana, ikatugharimu mataifa yote duniani, japokuwa kuna baadhi ya watu wanasimama katika pande za kidini, wengine wanasimama kuliombea taifa hili kwa maana ya dini yao iko hivyo, na wengine wanasimama kuliombea taifa hili kwa maana limpige mwenzake.
Si kwa maana ya kuomba hii vita imalizike, dunia iingie katika amani, wanusurike watu. Hapana, mtu yupo kwa kiimani analiombea taifa analolitaka yeye kulingana na dini ya kwake yeye, ili taifa hilo lishinde kwa kumpiga mwenzie. Sasa pia binadamu tuna hali ya namna hiyo, tuna hali ya namna hiyo, ndio maana tunaona yani vita vinakuwa tupo kama kwenye ushabiki. Hata chambuzi nyingi ukizitazama katika vyombo vya habari, social medias, haya mambo wanayachambua katika sura ya kiushabiki, wanashindwa kuyachambua katika sura ya mazingira, uhalisia wake jinsi yalivyo. Hali inasikitisha kwa kweli. Watu wamekuwa wakimbizi kutoka Gaza, watu wamekimbia nchi yao kutoka Israeli, watu wamekimbia nchi yao Irani, watu wamekimbia nchi yao Ukraine, watu wamekimbia nchi yao Urusi, watu wamekimbia nchi yao ndani ya miaka hii miwili ambayo tuliokuwa nayo kwa sasa. Nini unaona na fikra zako? Tukutane katika komenti kuhusiana na vita vya Iran na upandaji wa mafuta katika dunia. Hii inatokana na vita vinavyoendelea kulindima Mashariki ya Kati, kati ya Israeli na Iran, na huku kila nchi moja ikiwa na washirika wake nyuma yake. Kinachoonekana hapa, Mwirani anataka kufa na dunia. Yani hata kama Mwirani anakufa, basi na dunia nayo pia inakufa, kwa maana nikikusudia uchumi wa dunia, kwa maana focus ya Iran kuhusu uchumi wa dunia, kadiri anavyozidi kupata madhara yeye na hivi vita, basi ndivyo anavyozidi kuutazama uchumi wa Marekani kuuvuruga, na ndivyo anavyotazama uchumi wa mataifa ya Marekani, mataifa ya Israeli kuuvuruga uchumi wao. Juzi ametishia kuharibu mifumo ya kiinternet au mifumo ya mawasiliano ambayo imepita chini ya bahari. Hebu tujalie anafanikiwa jambo hilo, picha inakuwaje? Lakini pia ameahidi kupiga vituo vyote vya gesi vilivyopo Mashariki ya Kati. Hebu tuangalie kama anafanikiwa jambo hilo inakuwaje. Lakini pia anatishia kuharibu visima vya mafuta vilivyopo Mashariki ya Kati. Tujalie anafanikiwa hilo zoezi, picha inakuwaje? Lakini pia tuangalie ameshafunga mpaka pale wa mpaka mlango bahari, picha inakuwaje? Kwa hivyo hata kama ataanguka leo Iran, athari atakayoiacha katika dunia ili kuirekebisha na kuiweka sawa, basi ni miaka 10 ijayo au miaka 20 ijayo. Huu mzozo wazungu wanalazimika wakae chini na Iran ili waweze kuusuluhisha na kukubali kushindwa vita. Na suluhu ya hapa sioni namna nyingine kwa upande wangu isipokuwa ni Irani, isipokuwa ni Marekani na Israeli kukubali kushindwa vita. Kama watakubali kushindwa vita, basi ni mapema tu huu mzozo kwa Irani unaweza ukamalizika. Irani anaweza akataka baadhi ya mambo wakae chini, pengine fidia na mambo mengine, basi mzozo ukaisha. Lakini kabla ya fidia na mambo mengine, cha kwanza kabisa ni Trump na Israeli kukubali kushindwa vita. Ndicho Mwirani anachoonekana kukihitaji hasa, kwamba washindwe. Lakini upande wa pili ukiutazama, Marekani inailazimisha Irani kukubali kushindwa vita. Sasa na Irani ameshauelewa mchezo wa mataifa ya Magharibi, kwa maana ya kwamba ukikubali wewe kushindwa vita, basi kubaliana na vigezo vitakavyokuja baada ya kusalenda. Moja ya vigezo ni utaambiwa pengine ulipe hasara ulizozisababisha kwa sababu umeshindwa wewe. Lakini yote sio makubwa. Kubwa mno ambalo Mwirani hataki ni sharti la kuambiwa asirutubishe madini yake ya nyuklia ambayo yeye anayarutubisha na anadai kwamba anayo haki ya kurutubisha na anayatubisha kwa malighafi za umeme na mambo mengine katika taifa lake na si kwa maana ya nyuklia. Sasa kigezo cha kumzuia yeye asirutubishe, Mwirani ndio hawezi kukubali hichi kitu. Tukumbuke Irani anaishi katika vikwazo tangu 1970 na huko 73, 75, 77, yeye tayari anaishi katika vikwazo. Sasa tena leo umuongezee vikwazo unaomwambia asirutubishe kabisa, ni kitu ambacho yeye hawezi kukikubali. Kwa hivyo ili kumaliza mzozo huu ni Marekani kukubali kushindwa yeye, ili kikosekane kile kigezo cha kumuongezea Mwirani Vikwazo, ndio hii vita inaweza kuisha. Lakini kwa usanii anaofanya Donald Trump kutafuta mazungumzo kwa nyuma ya pazia na Irani na kujaribu kusema maneno ya kupunguza vita au kuachisha vita, lakini mbele ya kadanasi anapokuja katika kuhutubia taifa lake au dunia, anatangaza kwamba vita tayari ameshashinda, tayari Irani hawana hiki sasa hivi, silaha zao zimekwisha, hawana uwezo huu, wanajeshi wake hivi, anga yake tayari tumeshaidhibiti kwa asilimia kadhaa. Manake anazidi kuchochea uhasama wa Irani kuendelea na vita hivi. Athari ni kubwa hivi vita kwa maana ya dunia kwa ujumla wake pamoja na mataifa ya magharibi hata na Waarabu kwa ujumla wao. Hivi sasa mpaka wa huu Hormuz manake umefungwa. Kwa hivyo hakuna biashara ambayo inaweza kufanyika Mashariki ya Kati kwa namna yoyote ile baina ya Mashariki ya Kati na China na mataifa ya magharibi, kwa maana huwezi kupitisha biashara mpaka ukubaliwe na huyu bwana mkubwa ambaye amezuia hapa. Sasa huwezi kupeleka na huwezi kutoa, lakini pia huwezi kuchukua mafuta kutoka Yemeni, Saudi Arabia, Bahrain na sehemu nyinginezo, kwa maana huu ndio mlango mkuu wa kupita ili kwenda nchi nyingine. Kwa hiyo mataifa ya magharibi sasa na mataifa mengineyo Afrika na sehemu nyinginezo, tutakuwa na uhaba wa mafuta ama tumeshaanza kuwa na uhaba wa mafuta kwa kiasi kikubwa sana. Sasa kama mzozo utaendelea, manake mchezo wake Irani wa kulipua hivi visima vya mafuta ambavyo kwa kiasi kikubwa uwekezaji wake ni wa mzungu, manake athari inazidi kuwa kubwa ya ukosekanaji wa mafuta duniani. Sasa kama vita vitaendelea, hali itakuwaje unafikiri? Mara vita kusimama, mara kutengenezwa tena visima virudi katika hali yake, maana kumaliza mgogoro wa ufunguzi wa geti bahari, kukamilika kwa mambo yote hayo, maana tunatafuta miaka 10 ijayo ndio kuweza kumaliza hiyo shida. Sasa njia pekee ya kuweza kuinusuru dunia sio kwa maslahi ya Marekani na mataifa ya mengineyo, ni kwa maslahi ya dunia nzima, ni Marekani kuweka silaha zao chini na kukubali kushindwa vita. Ndio njia ambayo mimi naiona hapa inaweza kuiletea dunia tija, na sio kuiletea Marekani tija, na sio kuiletea Israeli tija. Dunia ikiwemo Marekani yenyewe, ikiwemo Israeli, ikiwemo na Afrika, ikiwepo dunia nzima. Kwa maana Waarabu waendelee kuuza mafuta yao, Israeli waendelee na mambo yao, na dunia iendelee na mambo.